Ri Sol-ju ni mke wa rais wa taifa la Korea Kaskazini, Bwana Kim Jong Un. Tofauti na wake wa viongozi wa zamani wa Korea Kaskazini, Bi Ri anaonekana kuwa na umri mdogo sana. Bi Ri anayeaminika kuwa na umri wa miaka 31 au 32 ameungana na mumewe Kim Jong Un katika mazungumzo ya ngazi ya juu ya kidiplomasia, kubeba mikoba ya wabunifu na kusaidia kuanzisha maisha mapya ya kifamilia na dikteta huyo wa Pyongyang. Mnamo mwaka 2018 alitambulishwa kuwa mke wa rais na kuwa mwanamke wa kwanza anayeheshimika zaidi katika vyombo vya habari vya serikali na wa kwanza kuitwa hivyo katika zaidi ya miongo minne. Bi Ri alitambulishwa kwa umma kama mke wa Kim Jong Un mnamo Julai mwaka 2012, ingawa wanandoa hao inasemekana walikuwa wamefunga ndoa mwaka 2009. Kulingana na maafisa wa ujasusi wa Seoul, Bi Ri na Bwana Kim Jong Un angalau wana watoto watatu pamoja hadi hivi sasa. Alizaliwa mwaka 1989 katika mji wa kaskazini mashariki mwa Chongjin. Inaaminika alikuwa na ndugu fulani mwenye nyadhifa zenye nguvu na maisha bora kuliko wa Korea Kaskazini wengi, kulingana na shirika la kijasusi la Korea Kusini. Familia yake inaelezwa kuwa ya kawaida sana. Alisomea uimbaji wa mziki nchini Uchina na inasemekana alitembelea Korea Kusini mnamo mwaka 2005 kama sehemu ya timu ya ushangiliaji ya Korea Kaskazini kwenye mashindano ya riadha ya Asia. Katika tukio lililoleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ni Ri Sol-ju alionekana kutokwa na machozi alipokuwa akiimba wimbo wa Korea Kaskazini katika hafla ya kuadhimisha kumbukizi ya miaka 69 ya usitishaji wa vita kwenye taifa hilo. Wakati Bi Ri Sol-ju na mumewe Kim Jong Un wakiendelea na maadhimisho hayo ya miaka 69 ya vita vya Korea, jioni hiyo Kim Jong Un alisema nchi yake iko tayari kuweka mipango madhubuti ya uzuiaji wa nyuklia. Korea Kaskazini imeshuhudia kumbukizi hiyo iliyopambwa kwa maonyesho ya ndege za kivita kutoka kwa majeshi ya anga ya taifa hilo. Wakorea Kaskazini wamesherehekea siku hiyo kama moja kati ya ushindi dhidi ya uvamizi wa Marekani.